Mkutano wa Trace Awards wa mwaka 2025 ambao ulipangwa kufanyika katika kisiwa cha Zanzibar kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 26 Februari ya mwaka 2025 katika hoteli ya kifahari ya Mora Resort. Tukio hili lililenga kusherekea wasanii bora wa Afrika na kutoa jukwaa la mijadala kuhusu mtandao wa muziki pamoja na utamaduni wa Afro Urban, yani Afrobeat. Wasanii ambao walihusika katika maonyesho kulingana na taarifa za awali, wasanii walikuwa kama Rema kutoka nchini Nigeria, lakini pia alikuwepo Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania hapa Bongo, alikuwepo Harmonize Konde Boy kutoka Tanzania, lakini pia Nandy, Zuchu, Yemi Alade kutoka nchini Nigeria, lakini pia alikuwepo Fally Ipupa kutoka DRC Congo pamoja na BN kutoka pale nchini Kenya. Pia kulikuwa na msanii maarufu anajulikana kama D'Banj ambaye alitarajiwa kuwa mshereheshaji wa usiku huo wa Trace Awards. So katika upande wa matokeo bwana, wapo wasanii ambao walikuja kuokota tuzo mbalimbali, lakini katika upande wa Tanzania walikuwepo wasanii watatu. Alichukua Diamond Platnumz, lakini pia alikuja kuchukua Jux, alikuja kuchukua Nandy, mmoja katika wasanii watatu ambao walikuja kuisimamisha bendera ya Tanzania katika upande wa Trace Awards. So mchongo bwana ulikuwa katika upande wa Jux pamoja na Nandy, yani tuzo ambazo walikuja kuchukua Jux na Nandy hazikuwepo katika kategoria kabla ya tuzo hizo kugawiwa. Jux aliweza kuchukua the best male artist from Tanzania, lakini pia Nandy alikuja kuchukua the best female artist from Tanzania, moja katika kategori ambazo hazikuweza kuonekana katika upande wa uchaguzi. Yani wakati watu wanapiga kura hawakuweza kuona vipengele hivi, lakini cha kushangaza zaidi vilikuja kuonekana baadaye, na alionekana Jux kubeba tuzo hiyo na alionekana Nandy kubeba tuzo hiyo. Lakini pia ukakasi mwingine ulikuja kutokea katika upande wa Ali K for Real, wakati anaonekana Alikiba alikuja kususa show ya Trace Awards na kuonesha ya kwamba hakupendezwa na kitu ambacho kilitokea kipindi kile pale cha Trace Awards. Lakini pia Alikiba hakuondoka na tuzo hata moja, ingawa watu wengi wanamjua kabisa ya kwamba ni moja katika wasanii wakubwa sana. Chanzo cha Alikiba kukataa kuperform katika stage ya Trace Awards inasemekana ya kwamba alikuja kuambiwa Alikiba ya kwamba asipande na band, asende kupiga live band katika stage ya Trace Awards, na hii hapa ni kutokana na kwamba muda ni mchache, yani watu wengi wanataka uperform chap chap uondoke zako, na tuliona wasanii wengi walipewa dakika tano tano, yani wasanii ambao walipewa dakika nyingi alikuwepo ni Diamond Platnumz pamoja na Rema, ambapo walipewa dakika 15 kwa kila msanii. Yani Rema alikwenda kuperform kwa dakika 15 na Diamond Platnumz alikwenda kuperform kwa dakika 15. So katika upande wa Alikiba aliambiwa aende akaperform kwa muda wa dakika 5, moja katika vitu ambavyo vinamlazimisha asende kupanda na live band. So wakati huo Alikiba alikuwa amejiandaa kupanda na live band, alipanga kwenda kuua, alipanga kwenda kufanya show moja kali kabisa, lakini management ama uongozi ulikuja kumwambia kwamba anatakiwa kuiacha live band, yani anatakiwa kwenda kuperform chap ili ashuke kwenye stage. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuleta utata sana kwake Alikiba, yani alikataa na kusema ya kwamba hawezi akafanya kitu kama hicho hapo. So management ama uongozi wa Trace katika upande wa performance waliweza kumwambia ya kwamba kitu ambacho kipo ndo hiko, unaweza ukafanya ama unaweza ukaacha. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kusababisha Alikiba kuisusa show ya Trace Awards. So ile time ambayo Alikiba alikuja kususa show ya Trace Awards, uongozi mzima wa show hiyo waliweza kumwacha kuonesha ya kwamba hakuwa ni lazima yeye aperform katika stage hiyo. Lakini pia katika upande wa tuzo inaonekana kabisa ya kwamba Alikiba hakupata tuzo yoyote katika kategori zote ambazo zilionekana kutoka pale. Alipata Diamond Platnumz, alikuja akapata Jux, alikuja akapata Nandy. Lakini katika upande wa Alikiba hakukuwa na tuzo yoyote ambayo Alikiba aliweza kuondoka nayo. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwastua watu wengi sana kuonesha ya kwamba ukiachana na kazi zote ambazo Alikiba amezifanya, ukiachana na the way ambavyo Alikiba anafanya mziki mzuri kabisa, lakini hakuweza kuondoka na tuzo hata moja. Hiko hapo ni moja katika kitu ambacho kimeweza kuwagusa mashabiki wengi wa Alikiba na mashabiki wengi wa mziki wa Bongo Flava. Lakini pia Mwijaku alikuja kufunguka kupitia peji yake ya Instagram akisema ya kwamba moja katika vitu ambavyo Trace Awards walikuja kuvifanya ambavyo ni vya ubaguzi kabisa, yani ni unfair, ni issue ya kutompa Alikiba tuzo yoyote ile. Na hii hapa ni kutokana na heshima yake ambayo anayo. Watu wengi wanamkompea Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Watu wengi wanamchukulia Alikiba ni moja katika wasanii wakubwa kabisa kutoka hapa nchini Tanzania, lakini ishu ya yeye kutokutoka na tuzo yoyote pale katika Trace Awards ni moja katika vitu ambavyo Ni udhalilifu wa hali ya juu. Lakini pia kitendo cha Alikiba kutokuperform katika stage ya Trace Awards ni moja katika kitu ambacho kimeweza kuwafanya watu wengi wajiulize ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha Alikiba kuisusia stage ya Trace Awards. Kumekuwa na watu wengi wakijiuliza ya kwamba ishu ambayo imeweza kujificha nyuma ya Alikiba, watu wengi walikuwa wakimchukulia kama ni moja katika wasanii ambao wanajeuri, lakini pia watu wengi wanamuona Alikiba ni moja katika wasanii ambao wametulia sana, yani wasanii wapole, wasanii ambao hawana tatizo lolote, lakini kwa upande wa watu wengine wanampasivu tofauti. So ni kitu gani ambacho unaweza ukaniambia hapo kwenye uwanja wa comment? Inawezekana ni kweli Alikiba aliweza kuisusia show ile, na ni kitu gani ambacho unahisi kimeweza kusababisha Alikiba kutokupokea tuzo hata moja? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.